Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, leo ni naweza kusema ni weekend ama ni Jumapili ambayo kwanza niko ofisini, nimejikuta niko ofisini na sitokuwa na mtoko, lakini kwa sababu nawapenda sana wadau wangu, kuna kitu ambacho ningependa ni share na nyinyi ambacho ni kizuri sana hasa kwa sisi vijana wa kileo. Unajua tumekuwa tuna matumizi mengi sana ambayo hayana sababu za msingi, na miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo unatakiwa kuvijua kama unataka kufanikiwa ama kudevelop, basi lazima uhakikishe unakuwa na budget. Na budget mara nyingi huwa tunashindwa kupangilia kwa sababu ya mifumo ya kutokuwa na rekodi. Yaani hatuna rekodi nzuri ya matumizi ya tunachokitumia na tunachokiingiza. Sasa mimi leo nataka niwasanue kidogo. Leo sijui, sio kila siku tutasanuana masuala ya ujenzi. Sometimes tunasanuana na masuala mengine ambayo ya kimaendeleo tofauti na ujenzi kabisa. Sasa mimi nina application ambayo naitumia ambayo yenyewe inaitwa Track Expense. Hii Track Expense ni application ambayo inanipa access mimi ya kuweza kujua matumizi yangu ya kila siku na income yangu ya kila siku. Nitakupa mfano mmoja. Kwa mfano sasa hivi hapa, hii ndio application yenyewe, kwa maana ya hiyo program yenyewe ndio hii hapa ambayo mimi naitumia. Na matumizi yangu ya jana nime expense 1,464,000. Yaani haya ni matumizi ambayo nimeyafanya jana, alafu pia nilichokiingiza jana ni shilingi 2,200,000 income yangu. Na maana yake nini? Nilichokitumia jana na nilichokiingiza nimebakiwa na pesa hii hapa. Total balance ni 400,000 na shilingi 36,000. Hii ndio balance ambayo nimebaki nayo jana. Kitu ambacho kinafanyika kwenye hii program, unafanya hivi. Kwa mfano mimi sasa hivi nimekuja ofisini hapa. Nimekuja ofisini, nimetumia bodaboda kutoka nyumbani mpaka hapa, nimetumia shilingi 1,000. Kwa hiyo naenda hapa, naenda kitu sehemu fulani panaitwa matumizi. Nikienda kwenye matumizi hapa, nakuja hapa ambapo nitaandika, nitanoti hapa kwamba matumizi yangu nimetumia nini. Kwa hiyo nitaweka hapa matumizi, hapa nitaandika boda boda, nitaandika nimempa boda shilingi 1,000. Umeona? Kwa hiyo nimeandika hapa nimempa boda shilingi 1,000. Ama unaweza ukaandika mwenyewe kwamba nimelipia bili ya usafiri, ni wewe mwenyewe utakavyokuwa na kumbukumbu zako. Kwa hiyo nikifanya hivyo maana yake na inanipa kabisa tarehe ya leo ambayo ni tarehe 11 mwezi wa 8. Kwa hiyo baada ya hapo mimi ninachokifanya na save ili tangazo. Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, leo ni naweza kusema ni weekend ama ni Jumapili ambayo kwanza niko ofisini, nimejikuta niko ofisini na sitokuwa na mtoko, lakini kwa sababu nawapenda sana wadau wangu, kuna kitu ambacho ningependa ni share na nyinyi ambacho ni kizuri sana hasa kwa sisi vijana wa kileo. Unajua tumekuwa tuna matumizi mengi sana ambayo hayana sababu za msingi, na miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo unatakiwa kuvijua kama unataka kufanikiwa ama kudevelop, basi lazima uhakikishe unakuwa na budget. Na budget mara nyingi huwa tunashindwa kupangilia kwa sababu ya mifumo ya kutokuwa na rekodi. Yaani hatuna rekodi nzuri ya matumizi ya tunachokitumia na tunachokiingiza. Sasa mimi leo nataka niwasanue kidogo. Leo sijui, sio kila siku tutasanuana masuala ya ujenzi. Sometimes tunasanuana na masuala mengine ambayo ya kimaendeleo tofauti na ujenzi kabisa. Sasa mimi nina application ambayo naitumia ambayo yenyewe inaitwa Track Expense. Hii Track Expense ni application ambayo inanipa access mimi ya kuweza kujua matumizi yangu ya kila siku na income yangu ya kila siku. Nitakupa mfano mmoja. Kwa mfano sasa hivi hapa, hii ndio Application yenyewe kwa maana ya hiyo program yenyewe ndio hii hapa ambayo mimi naitumia. Na matumizi yangu ya jana nime expense 1,464,000. Yaani haya ni matumizi ambayo nimeyafanya jana. Alafu pia nilichokiingiza jana ni shilingi 2,200,000 income yangu. Na maana yake nini? Nilichokitumia jana na nilichokiingiza nimebakiwa na pesa hii hapa. Total balance ni 400,000 na shilingi 36,000. Hii ndio balance ambayo nimebaki nayo jana. Kitu ambacho kinafanyika kwenye hii program, unafanya hivi. Kwa mfano mimi sasa hivi nimekuja ofisini hapa. Nimekuja ofisini, nimetumia bodaboda kutoka nyumbani mpaka hapa, nimetumia shilingi 1000. Kwa hiyo naenda hapa, naenda kitu sehemu fulani panaitwa matumizi. Nikienda kwenye matumizi hapa, nakuja hapa ambapo nitaandika, nitanoti hapa kwamba matumizi yangu nimetumia nini. Kwa hiyo nitaweka hapa matumizi, hapa nitaandika boda boda. Nitaandika nimempa boda shilingi 1000. Umeona? Kwa hiyo nimeandika hapa nimempa boda shilingi 1000. Ama unaweza ukaandika mwenyewe kwamba nimelipia bili ya usafiri, ni wewe mwenyewe utakavyokuwa na kumbukumbu zako. Kwa hiyo nikifanya hivyo maana yake na inanipa kabisa tarehe ya leo ambayo ni tarehe 11 mwezi wa 8. Kwa hiyo baada ya hapo mimi ninachokifanya na save ili tangazo.